Ladies and gentlemen, welcome to another video here. It is your man Godfrey. If it is your first time here, consider subscribing, liking and sharing this video so that you can reach so many people. Umeshawahi dharauliwa? Umeshawahi dharauliwa mpaka ukaona wewe si mtu? Mtu ashai kuonyesha dharau kwa sababu hataki kukusaidia, anakuonyesha madharau mbele ya watu. But wakati wenye Mungu ako, hiyo madharau haiwezi enda popote. It can't haunt you. I'm talking about Goliath wa Bungoma. Goliath wa Bungoma wakati aliona the other Goliath ameanza kuprosper, maisha yake imeanza kufunguka, na akasema, "I have the same height like this guy, so let me try go to Nairobi, I see if I can get the recognition." So wakati alikuja Nairobi akaitwa in several shows, akawekwa na Manzi wa Kibera 1212, akaitwa kwa show ya Oga Obina. I can remember vividly, Obina alimuuliza, "Apart from your height, what can you do?"
Kwa sababu unajua the reason why sikuwa nime reach out kwako na sikuwa nime reach out kwa ule Goliath mwingine, niliona mmekaa mmeanza kutrend nini nini, but mi najiuliza something that hata sija understand mpaka saizi, ni nini mnaleta? Like, what are you bringing? Like, what's your talent? What kama we ni mrefu and then you're talented in maybe juggling or something, ama you're a genius in a certain level, but kama we ni mrefu tu, so like, okay, we ni mrefu and then
Kusema tu kweli, mi naweza tu waambia kwa hii dunia, kama umefocus na kitu fulani yenye unataka kufanya, usipatane na msee yote kwa hii dunia kajaribu kukudemoralize. Mimi niliona vile huyu jamaa huyu anajulikana kama Goliath wa Bungoma alijitokezea. Majamaa bana walikuwa wanatusi huyu jamaa, majamaa walipunish huyu msee, majamaa waliingilia huyu msee mpaka vile alienda kwa Obina Show. Obina Show akaambia huyu jamaa ni aje bro, tafuta fare urudi Bungoma ufanye chenye ulikuwa unataka kufanya.
Sasa Oga Obina alikuwa ameambia Goliath wa Bungoma aende ushago, si ndio? Kwa ile show yake pale akimuongelesha na kiburi na madharau, akimuona mtu bure, akimuona mtu useless mwenye hawezi saidia kitu yoyote na kuna mahali popote penye anaenda, akimwambia we toka tu Nairobi, hauna kazi, we enda ushago. Si mnakumbuka hiyo? Msijifanye mmesahau. Eh? Lakini sasa saa hii juu Mungu anasaidia, Mungu anabariki, Goliath wa Bungoma mambo yake inaanza kuingia mjini pole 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 pole, watu wanaanza kumuelewa. Utaona Oga Obina amefungua kamera anatoa maoni kuhusu Goliath wa Bungoma.
Hiyo swali haikufurahisha watu wengi. Hiyo swali haikufurahisha watu wengi. Because kama hutaki kusaidia mtu, why did you invite him to your show? Okay, ulimuita kwa show yako ukuje umwaibishe. Fine, kama uliona hakuna kitu yenye anaweza offer, why did you invite him to your show? Was it part of clout chasing? Now, wakati wenye binadamu amekudharau, naye Mungu atakubariki mbele ya watu. You can now check maisha ya Goliath wa Bungoma. After ametoka kwa Obina, it allegedly said that Obina hakumpatia hata one shilling and this guy had come all the way from Bungoma. Umemweka kwa show, hujampatia anything, hata transport ya kwenda. This guy alienda kwa streets anatafuta Mosiria. Bwana Mosiria akang'ang'ana vile anaweza, watu aka contribute and this guy akapata fare kwenda ushago. So when he went there, bado alianza ile ku online presence pole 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 pole. So recently, kwanza before I say that, nashukuru sana Patrick Kasoko. This guy ametoa this guy from scratch. Hata kama alidharauliwa na watu, akadharauliwa na Oga Obina, ameonyesha kwamba Mungu ako na uwezo wa kukuinua hata kama binadamu amekudhalilisha. Patrick Kamotos ameamua kupatia Goliath wa Bungoma kama brand ambassador.
Story ya Goliath ya Bungoma inatufunza vitu mbili, kwamba never give up and you just need the right people to succeed. Unakumbuka wakati Goliath wa Bungoma alitoka Bungoma Akitembea Nairobi usiku akitafuta tu anything anaweza fanya, Just with the height, watu wanamwangalia tu akidhani kwamba anaweza meet yule Gen Z Goliath, at least wafanye kitu waweze kumake a living. Alafu hawakumeet, haikuwa successful. Goliath wa Bungoma akaanza tu kukaa kwa streets. Then all of a sudden akapata interview kwa Oga Obina. The interview haikuenda successful vile, kwa sababu venye watu walikuwa wanasema Oga Obina hakumfanyia vizuri. Ila wakati Oga Obina alimuuliza kwamba apart from kuwa tall, what other talent do you have? Na akasema tu hakuna, yeye anafanyanga tu kazi ya what? Kazi ya boda. Na Oga Obina akamwambia wewe unafaa tu rudi wapi? Rudi Bungoma uendelee kufanya hiyo kazi yako ya boda. Goliath wa Bungoma haku give up, akaendelea tu kukaa Nairobi. Imagine haujui anyone, haufanyi anything, you just looking for a living. Alafu akakutana na Geoffrey Mosiria. At that time bado alikuwa yule anasimamia mazingira. Then Geoffrey Mosiria with this right connection akamconnect I think with a club ili ya sijui ya kuwe bonza. Akajaribu for some few days. Then all of a sudden Kasoko, Patrick Kasoko, the best salesman in Nairobi, akaita Goliath wa Bungoma, akamwambia Goliath wa Bungoma, nataka ufanye marketing wapi? Hapa Kasoko. You know, that time Kasoko ilikuwa inafanya vizuri, but social media and famously Kasoko haikuwa known sana. Goliath wa Bungoma yeye kwa sababu anajua kenye imemtoa Bungoma na hataki kurudi huko mkono mtupu, akachapa kazi, akachapa kazi vizuri mpaka akakuwa ambassador wa Kasoko. And you've seen what they have done for him. Kwanza Patrick yule wa Kasoko, a very good gentleman. This guy took Goliath wa Bungoma like his brother, Kama ndugu yake wa nyumbani. Wakachapa content, wakachapa content. Goliath wa Bungoma akapata pahali pa kuishi. Sahii kuna nduthi anaendeshanga akienda job, na juzi wakaenda nyumbani mpaka kaanza kujenga huko wapi? Huko kwao Bungoma. One thing that you should learn, never give up. Hata watu wakuambie nini, never give up and always find the right
Kuna watu tu wakifanya kitu nzuri lazima uappreciate. Unaona kama huyu msee huyu Patrick Kasoko, huyu ni jamaa ambaye ako na roho safi na unaona amesaidia Goliath wa Bungoma from grass to grace. Unaona, from no one to someone. Imagine kuchukua msee kama Goliath wa Bungoma na hiyo situation yenye alikuwa nayo, akamchukua akamweka pale Kasoko. Jamani, ndio hiyo amekuwa naye. Yaani sometimes naonanga tu video za hao wasee, nafurahia tu hata hiyo marketing yao venye wanapiga, mpaka nasema my next car lazima niende ninunue pale Kasoko. By the way Patrick, congratulations sana, we ni msee mzuri, we ni msee uko na roho nzuri and watu wa roho nzuri wa appreciatiwe tu. Hebu sikiza hapa, imagine kama huna roho unaweza fanya kitu kama hii. Sikiza hii video.
People, Patrick here, the greatest car salesman in Nairobi. Niko hapa na kijana mdogo.
Goliath wa Bungoma, ambassador wa Kasoko.
Kijana mdogo.
Yes, mzee.
Unasemaje?
Niko poa sana.
Sasa tunarudi Nairobi guys. We have been here for 3 days. Kuja one kazi tumefanya. Mvua inanyesha bwana. Unaona? Tuko ground level. Sahi, all round.
Yes.
Na sahi mvua inataka kunyesha. Hebu sema inachengwa. Sasa unajua tunakaa na wewe. Imeweza kufanana.
Kabisa sasa.
Guys, choo sahii ndio inajengwa, foundation ya choo, na saa hii tuko ground level na tunarudi Nairobi. Kesho kuja Kasoko. Monday tuanze kazi na mwezi. Sasa nasema kuna mwezi. Kuja tuanze kazi na mwezi mpya, mtu support kule Kasoko, mnunue magari. Hebu kaambia kuja ununue gari.
Karibu Kasoko bana, mkuje mnunue magari ndio nyumba yangu iendelee kuisha, isikae sana. Mimi nawapenda sana.
Wame Tunarudi kukoroga chini sasa.
Narudi kukoroga chini sasa.
Eh, sasa tunaenda break.
Hey. Yes.
Tumeanza foundation, tunaenda tutarudi tena tukoroge, alafu utaishi kwa hiyo koroga.
Yes. Yeah. Hawana sasa yenye naishi imebomolewa.
Alafu ipande kwenda juu. Hebu onyesha walikuwa naishi. Bedroom iko wapi? Kwa bedroom. Kwa bedroom.
Ndio hii ilikuwa hapo. Ilikuwa hapo.
Iko Eh?
Eh, ilikuwa hapo hiyo.
Kuna watu wengi sana hii Kenya wenye wanaweza fanya hiyo kazi, but akaona let me nisaidie huyu jamaa because alijaribu. Now Goliath wa Bungoma is a brand ambassador wa Patrick Kasoko. And most people wenye nimekuwa nikiona wamesema because of Goliath wa Bungoma I'm going to buy my next car in that car dealership. You know? So wakati wenye binadamu wamekushusha, wamekudharau, usi give up, never give up, man. Usisikize mambo ya watu. You just listen to your inner self and then keep pushing, keep fighting, man. That's why when you were born, you had to be slapped on your butt. It was a welcome call that you are coming to this world not for a soft life, for any kind of life, whether suffering, whether the soft life. So me, what I can tell you is never give up, never to listen to anybody. Anybody who is discouraging you, that's not your friend. So we just do whatever you can, do whatever you feel is good, and everything will run smoothly. One, first of all, you put God first. Ukiweka Mungu mbele kwa kila kitu ambacho unafanya, lazima kitafaulu. Praise God. So usikubali binadamu wakuja wakudhalilishe, wakudharau na hakuna kitu wanakusaidia. No, never allow that in your life. Ladies and gentlemen, in whatever you do, najua umedharau, dhalilishwa, umeambiwa hii kitu haiwezekani, but keep on fighting. You're a content creator. Watu umejaribu content haiwork, umepost YouTube haiendi. Keep on fighting, man. Keep on improving yourself. Never let any human being discourage you. Najua Mungu ako na mambo yake. There's a way that God does his things. So wakati wenye unaona unaenda kuishiwa, that is when God comes and elevate you to the level that you wanted. So keep on fighting, keep on praying, keep on working hard, guys. Otherwise, it is your man Godfrey. But usiallow mtu yeyote akushushe. No, keep on fighting, guys. It is your man Godfrey. If it is your first time in this channel, consider subscribing, sharing this content. Until next time, bye bye.